Mayele anacheza hivi. Sasa unaangalia kadri anavyocheza Mayele, mchungaji yuko hivi. Ah! Unaona, ubongo umezibwa, kinachofanya kazi nicho. Umeshindwa kuelewa kwamba wewe uko nje ya uwanja, unahisi wewe ndio unayecheza nini. Usifikiri kwamba kinachoendelea hapo kimekuja hivi hivi. Nguvu ya mpira, kuna jambo lipo, ubongo na kufa. Sijui nieleze vipi, na natamani nichukue linyundo nikutwike kwenye kifua uelewe. Halafu unafundisha haya, mtu mmoja anajitokeza anasema unatukana watumishi wa Bwana, hubiri Yesu. Yesu yupi na mhubiri kama nisipokuambia haya? Aya, Yesu yupi? Eti mhubiri Yesu wako Bwana, hubiri Yesu. Na mhubiri Yesu yupi? Halafu anasema siache ngano na magugu ziote pamoja. Kwa lazima. Lazima waambiwe watu kama hawataki ndipo waache. Kazi ya kuokoa ni ya Roho wa Bwana, lakini kazi umeshaimaliza ya kusema. Funguliwa kwa jina la Yesu, haleluya. Funguliwa kwa jina la Yesu uweze kuelewa. Toka katika sura ya ulimwengu wa dunia. Haleluya. Tumebakiza dakika 6. Nikomee hapo au niendelee kidogo? Sasa msinilaumu, na ninajuaga nikifundishaga ili somo kuishi hapo. Akazidi kusema kwamba tunaenda kuharibu vitu. Akasema sikiliza, kabla mhubiri hajasimama kuna kitu kinaitwa muziki. Kabla mhubiri hajasimama hapa, si waliimba sifa, si ndio? Sasa tunachokifanya, kwa sababu wanamkaribisha Mungu wao ili ashuke kutenda kazi, tunachokifanya tunaomba tukaharibu mziki, wasiimbe mziki wa kwao wa kumshusha Mungu. Wanapoimba kwenye hiyo madhabahu, asishuke Mungu, tushuke sisi. Kabla mkutano hawajaanza kumsifu Mungu ashuke, sisi wanasifu kwa nyimbo zetu, ili sisi tuteremke tuweze kuwafanya wasinzie kwanza, wasielewe wanachofundishwa. Tunafanyaje sasa? Aliimba mbinguni, kwa hiyo tukaukomboe mziki turudishe. Hiyo ndio kauli mbiu tunaingia nayo, na ndivyo ilivyo leo. Ukiwaambia kwa nini unaimba mziki huu, wanasema tunarudisha mziki wa nani? Kwa Mungu. Yesu amechukuliwa mziki wake. Sasa angalia, shetani akaanza kupandikiza sio tamaduni ya waokovu, tamaduni yani sura ya Mungu kimziki wa kimungu ukaanza kupotea. Umepotea kwa sababu mchungaji yuko gizani, anatafuta tumbo lake lijae na wanae sadaka.